Abdu Shakur Abud anakuletea mkusanyiko wa habari nyingine kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Mjumbe maalum wa Umoja Mataifa Bi Elena Douhan amewasili Zimbabwe kutathmini athari za vikwazo vilivyowekewa taifa hilo na Marekani na Umoja wa Ulaya. Vikwazo viliwekwa tangu mwaka 2002 wakati wa utawala wa Rais Robert Mugabe na kulenga makampuni na watu waliokuwa ndani ya serikali na wale wanaoshirikiana nao. Rais Emmerson Mnangagwa amelaumu vikwazo hivyo kuwa sababu ya kudumaza maendeleo ya nchi hiyo. Lakini Marekani na EU awali zimekuwa zikisema kwamba vikwazo hivyo havidhuru uchumi. Bi Douhan anatarajiwa kukutana na maafisa wa serikali, asasi za kiraia, wajumbe wa sekta za binafsi na vyama vya upinzani wakati wa ziara yake ya siku 10 nchini humo, kulingana na gazeti la serikali la The Herald. Misri imetangaza kuwazuia watumishi wa umma kuingia kwenye majengo ya serikali kuanzia mwezi ujao ikiwa hawajapata chanjo. Taarifa ya baraza la mawaziri iliyotolewa jana inaeleza kwamba watumishi wanabidi kupata chanjo au kupimwa kila wiki kwa ajili ya virusi vya korona kabla ya kuruhusiwa kuingia kwenye majengo ya serikali kuanzia Novemba 15. Karibu watu 26 wamefariki kutokana na mafuriko kusini mwa India baada ya mvua nyingi kusababisha mito kufurika na kuharibu mawasiliano kati ya miji na vijiji. Watoto watano ni miongoni mwa waliofariki na idadi ya vifo inahofiwa itaongezeka kutokana na kwamba watu wengi bado hawajulikani walipo. Nyumba nyingi zimeharibiwa au kuzombwa na maji na watu wamekwama katika wilaya ya Kottayam katika jimbo la Kerala. Siku kadhaa za mvua kali zimesababisha mmomonyoko wa ardhi na maji ya mafuriko yamesomba daraja zinazounganisha miji na vijiji. Makamu Rais wa Marekani Kamala Harris anatembelea hii leo mji wa Lake Mead jimboni Nevada ili kumulika matatizo yanayotokana na ukame kwenye pwani ya magharibi ya nchi hii. Harris atakutana na maafisa wa serikali kuu na wa jimbo katika hifadhi kubwa ya maji kuwahi kujengwa hapa Marekani katika juhudi za kuhamasisha mpango wa Rais Joe Biden kuhusiana na miundombinu na mabadiliko ya hali ya hewa iliyokwama bungeni. Na maafisa kwenye kisiwa cha Hispania cha La Palma wanasema hakuna dalili za mlipuko wa volkeno kusita karibuni. Mlipuko huo kwenye volkeno inayopatikana kwenye mojawapo ya visiwa vya Canary kaskazini magharibi mwa Africa umeharibu karibu nyumba na majengo 1800 na kulazimisha watu kuhamishwa kwenye kisiwa hicho cha wakazi 85,000. Rais Angel Victor Torres wa visiwa vya Canary amesema jana kwamba wanasayansi wanaofuatilia mlipuko tangu Septemba 19 hawajaona dalili zozote kwamba mlipuko utapunguka nguvu, wakati mito ya matope ya moto ikiendelea kuongezeka na kuelekea baharini. Karibu watu 7,000 wamelazimika kuhama makazi yao na jivu limesambaa umbali wa kilomita kadhaa kisiwani humo. Usafiri wa ndege umekuwa ukisitishwa mara kwa mara kutokana na moshi mkubwa unaotanda hewani.